Catherine Imuragit, KTN News.
Matokeo ya mtihani ya darasa la 8 KCPE yatatangazwa kabla ya mwisho wa mwezi huu wa Novemba, huku matokeo ya uteuzi wa kidato cha kwanza yakitarajiwa kabla ya sikukuu za Krismasi. Katibu Mkuu wa Elimu Belio Kipsang amesema kwamba hatua hiyo inanuia kusaidia wazazi kujipanga kwa ajili ya karo na gharama nyinginezo za masomo ya watoto wao watakaojiunga na elimu ya sekondari hapo mwakani. Wakati huo huo, serikali imekariri kwamba kinyume na ripoti za hapo awali, ni wakuu wa shule chache tu ndio ambao waliosimamishwa na kuondolewa kutoka kwenye majukumu ya kusimamia mitihani. Katibu Kipsang anasema kutokana na hali kwamba ni wakuu wa shule 7 pekee ndio ambao waliosimamishwa kazi, ni ishara tosha kwamba mtihani usalama na jaribio lolote la kuhitilafiana nao halitofaulu.
Katibu wa Elimu Belio Kipsang anasema kutokana na hali kwamba ni wakuu wa shule 7 pekee kati ya 11,000 ndio walioondolewa majukumu yao ya kusimamia mtihani kwa tuhuma za kuhitilafiana na mtihani, ni ishara tosha kwamba usalama na uadilifu wa mtihani wa KCSE unaoendelea upo imara.
This year, I will assure you, we are good. Dealing with an exclusion of only 7 individuals out of 11,000, really? I'm sure we are doing very well.
Akizungumza katika shule ya sekondari ya wasichana ya Naivasha, Dr. Kipsang alisema hatua ya kuweka mpangilio mpya wa kuchukua karatasi za mitihani mara mbili kwa siku imechangia pakubwa kuzuia udanganyifu kwenye mtihani. Kwa upande wake, ofisa mkuu mtendaji wa KNEC David Njengere amepinga kuwepo kwa jaribio lolote la kuiba mtihani.
This time there is no motivation, because what would motivate you? You've picked your paper at 1 o'clock, you arrive in school 1:45, the exam is starting at 2 o'clock. The other one you pick at 7, you arrive in school 7:45. Even if you try to open it, you'll be confusing your student.
The Ministry of ICT has come in to make sure that those social media sites, they have made sure that nothing is happening there. So I can tell you with absolute confidence that since Monday, we have not had a single case of early exposure.
Aidha, Njengere alifafanua kwamba mikakati iliyowekwa na kutekelezwa kupitia ushirikiano wa idara mbalimbali za serikali imesaidia zaidi kulinda uadilifu wa mitihani.
This time they have been neutralized. If you are able to go to some of their sites, they are totally frustrated because they cannot get anything.
Previously, since 2016, the timetable only allowed 1 hour in between the first session and second session. Now, this time round, the kids finish the first session at around 10 and they can relax until 2 in the afternoon. So it's a big advantage also to our candidates that they have enough time to finish the first session, take their lunch, relax, and prepare for the afternoon session.
Wakati huo huo, serikali imetangaza kwamba matokeo ya mtihani wa KCPE yatatangazwa kabla ya mwisho wa mwezi Novemba, nayo matokeo ya uteuzi wa kidato cha kwanza yakitarajiwa kabla ya Krismasi.
We have started marking KCPE so that we can be able to release these results in good time to allow us to place our children in schools so that as they go into Christmas, as they do then all the celebrations that they are there, they are aware that they have responsibilities to take care of in January, because they will have known the schools their kids have been placed, what the fees expectations are.
Shadrack Miti, KTN News.
Unaendelea kutazama taarifa za Dira ya Wiki, mtazamaji. Tunachukua pumziko fupi tu, nitarejea baadaye tuendelee na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.